Haiwezekani. Sema Ikulu ataiona paa, kule Mwinyi ndo anafaa, na tena tuna mbadala, mitano tena twampa Mwinyi, mitano tena, chukua tena baba, twende, we huna mpinzani kwa kishindo, ushapie tena. Mimi kama kijana mpenda amani maendeleo, nipo na Dokta Mwinyi. Mimi kama kijana, mimi kama kijana mpenda amani maendeleo, nipo na Dokta Mwinyi.
Hakika Pemba ya leo ni tofauti na zamani. Ukiangalia hapa asilimia zaidi ya 80 ni ya hawa wanakusini na wakaskazini wenyewe, na bado wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi wanatiririka hapa katika Gombani Kongwe. Hakika ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini hakika ni la kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya yote ni matokeo ya Dr. Mwinyi. Haya yote ni matokeo ya wabunge na wawakilishi na madiwani waliopewa fursa ndani ya miaka michache tu ya uchaguzi, na leo unaona efficiency inavyoonekana. Kwa hakika tunawaomba viongozi wetu waendelee kutuamini. Tutaendelea kuigeuza Pemba kuwa ya kijani siku hadi siku, na haya yataonekana kwa macho, sio story. Hali ndio kama hivi.
Sera kiukweli, sera zilizopo zote ni sera nzuri ambazo wamezianza tangu mwanzo na watu wote wanazifurahia, na ndio maana tunapata wengi kutoka upinzani kuja chama hichi kutokana na sera. Kwa hiyo sera ni nyingi nzuri, na sasa kilichobakia ni kuendeleza tu kumalizia zile sera, lakini sera zote ziko sawa.
Pemba iko vizuri tu kimaendeleo. Tuna maendeleo ya kielimu, maendeleo ya kiafya, maendeleo ya jamii nzima, kusema la kweli.
Na shauri na kwa Dr. Hussein Mwinyi katika rasilimali alizotuwekea katika kijiji chetu, tuomba tuone sana. Kijiji chetu kina hifadhi za majongoo, hifadhi za bahari kama hifadhi za mikandaa na hifadhi za elimu, na vijana wetu pia wako chini, hawana ajira, na ajira kwa vijana na sie kwa wajasiriamali wa wanawake, atuwezeshe kwenye mikopo.